Kwa jina la Toto Afya Card. Hii Toto Afya Card tulianzisha mwaka 2015. Tukiangalia katika jitihada za mfuko kuweza kuyachukua makundi yaliyo mengi ya Watanzania. Kwa hiyo tuligundua kwamba kuna kundi la watoto hapa katikati ambao nao wanahitaji kuingia kwenye huduma za bima ya afya. Kwa hiyo tulilenga zaidi watoto wa miaka 7 mpaka miaka 18. Na tulivyoanza tulijikita zaidi kwenye usajili wa mashuleni, lakini ikaonekana kwamba bado haifanyi vizuri. Kwa hiyo tukalegeza masharti kidogo na kuruhusu pale anapokuja mtoto mmoja mmoja ambaye hayuko shule kwa sababu moja au nyingine, basi naye aweze kupata huduma. Tumetoa fao hili kwa kipindi cha miaka takribani 7 na ikatupa fursa ya kukaa chini na kufanya mapitio na kuona nini kinachoendelea, kwa sababu kumekuwa pia na malalamiko kuhusu fao hili, mbali ya huduma ambazo zinatolewa, lakini wananchi wameendelea kulalamika kwa namna moja au nyingine. Kwa sisi kama mfuko, kama serikali, hatuwezi kukaa kimya, lazima tutoke na tuweze kuboresha kutokana na hicho ambacho tunakiona. Moja ya malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa ni pamoja na siku 90 tulizokuwa tumeweka za kusubiria. Mtoto akikata leo tumeweka siku 90 ndio ataanza kupata huduma. Sababu ni za msingi kwa nini tuliweka hivyo, lakini imekuwa kama ni kero miongoni mwa wananchi kwa namna moja au nyingine. Lakini hapo mengine ambayo yako kwenye huduma zaidi nisingependa kuyasema sababu sio lengo, lakini kwa ujumla ifahamike kwamba kama FAO limekuwa na changamoto zake ambazo tumeona ni muhimu kuzipitia. Na sisi sote tunafahamu kama nchi tunaelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo in line na hayo pia tumeangalia mwelekeo wetu wa siku za mbeleni. Kwa baada ya kufanya mapitio hayo tukaona sasa ni vema hebu tusitishe kipindi ambacho tunafanya maboresho. Kwa tunapofanya haya maboresho tusimwache huyu mtoto akakaa pembeni sasa hawezi kujiunga na utaratibu wowote. Kwa hiyo tunao kundi la wanachama ambao tayari ni wale watoto ambao tayari tunahudumia. Yaani hao wataendelea kupata matibabu kupitia kadi zao. Tunaamini mpaka zinaisha muda wake basi haya maboresho yatakuwa yameshafanyika na utaratibu mwingine kufahamika. Lakini sasa tunalo kundi ambao watoto takriban wako kama 200,000. Kwa hiyo ukisikia maneno mengi waandikaji wameshafika zaidi ya laki, lakini watoto tunaohudumia kupitia utaratibu huo ni watoto 200,000 tu. Kati ya takriban watoto milioni 30 kulingana na sensa tulionayo. Maana nasema watoto mpaka miaka 18 wako takriban watoto milioni 30. Kwa sisi ni watoto 200,000 tu ambao tunao. Kwa hiyo tumesema hawa tuwatafutie utaratibu, wataendelea kupata matibabu sababu tayari walishalipia kadi zao na hawa wataendelea kupata bila shaka. Lakini kubwa sasa ni kwa wale ambao wanataka kujiandikisha, tukasema hebu tuwekee utaratibu kulingana na mwanzo tulivyokuwa tumedesign ili FAO, hebu tuwasajili kwenye kupitia shule wanazosoma. Kwa hili tukasema tutafanya usajili kupitia shule. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa tuna shule nyingi tu ambazo zimeonyesha nia, na wengine hata hili tulilofanya jana kwao ni fursa kuvutia watoto shuleni. Wameshaanza kuja maofisini kwetu na kutafuta namna bora ya kushirikiana na hizo shule ili sasa waweze kuingiza watoto kwa umoja wao. Lakini pia tunalo kundi la wazazi alikuwa analeta mtoto mmoja mmoja, lakini yeye hayuko kwenye bima ya afya. Basi tukasema hawa tuwatake nao waje kwa kundi kama familia ili tuondoe hiyo ya kuletwa mtoto mmoja peke yake. Sababu ukiangalia miaka 7 tuna watoto 200,000. Je, watoto milioni 30 tutafikia baada ya miaka mingapi? Lazima kitu kifanyike. Kwa hiyo tunaamini wakiingia kupitia shule tutakuwa na urahisi wa kuwasajili, lakini kupitia wazazi, huku tukiendelea kufanya maboresho. Faida ni nyingi kusajili watoto kupitia shule. Faida mojawapo ni dhana ya bima afya inaanza kujengeka mapema sana kwa hawa watoto. Tulishafanya sasa hivi mpaka vyuo tunasajili kupitia vyuo, watoto wa vyuo wote wanaingia kupitia bima ya afya. Mafanikio ni makubwa na tunaipongeza sana serikali ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilitoa maelekezo mtoto wote kuingia chuo lazima awe na bima ya afya. Mafanikio ni makubwa.